Alhayau, suala zima la haya. Jamii imekosa haya, jamii imekosa haya. Vile vilivyokuwa vikionekaniwa haya katika siku za nyuma, sasa hivi vimekuwa ni vitu vya kawaida. Mathalan, kuzaa mtu siku hizi nje ya ndoa si jambo la haya tena, wala si jambo la aibu tena. Kulikuwa na nguo haziuzwi barabarani. Nguo hizo akina mama walikuwa wanakwenda madukani au anakwenda mumewe, lakini leo kwa kukosekana haya zinatungikwa hivi, zote zinaoneshwa zile nguo za mwisho, eh? Umefahamu? Nguo hizi hata ndani ya nyumba siku za haya watoto walikuwa hawawezi kuiona nguo ya mwisho ya mama yake, ilikuwa si rahisi. Lakini siku hizi mama anaanika 10 katika kamba. Kwa sababu gani? Imeondoka kitu kinachoitwa haya. Na ikiondoka haya, kuna maneno yale Mtume anasema, idha lam tastahi fasna ma shi'ita, kama huna haya. Neno hili limerithiwa kutoka kwa mitume waliotangulia. Mtume anasema katika neno lililorithiwa kutoka kwa mitume waliotangulia, anasema Mtume, idha lam tastahi fasna bima shi'ita, fanya utakalo, kwa sababu wewe huwezi kukatazika. Haya Waislamu imepotea. Mtume sallallahu alaihi, bwana wa haya, sio haya ya kuogopa kufanya yale anayohalalikiwa nayo. Alikuwa ana haya kwanza ya kumuonea haya muumba wake. Hakutaka Bwana Mtume haonekane mahala ambapo Mungu hataki amuone, na hakutaka Bwana Mtume akosekane mahala ambapo Mungu alitaka amuone. Hiyo ndiyo haya ambayo tunayoizungumza. Sio umeoa kimwari alafu unashindwa, unaogopa ogopa na haya, huo uzebwa. Hiyo sio haya. Tunaizungumza haya ya kumuonea haya Allah tabaraka wa taala. Asikukute Allah alipokukataza na asikukose Allah alipokuamrisha. Umuhimu wa haya unafuatana na imani. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mitaa ya Madina alikuwa katika tembea tembea zake, na yeye ni mtu wa kawaida, alikuwa anatembea tembea kuwatembelea ndugu. Ukisoma vitabu vyetu vya sira hata baraza nje, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anawatembelea wajane, alikuwa anakwenda kuwakagua wagonjwa, alikuwa anakwenda katika maziko yao, sawa? Shadida alhayai watawadhu'i yakhsifu na'lahu wa yarka'u thawbahu wa ya'alu bushata, wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin saria. Huyu ndio Mtume. Wa yuhibbu alfuqaraa walmasakina wayajlis ma'ahum wayaudu mardahum wayushayyi'u janaizahum wala yahqiru faqiran. Mtume hakumdharau mtu. Leo ukiwa mkurugenzi wewe kwenda maziko labda yawe ya mjomba wako, maziko ya kawaida wendi, kwa sababu wewe ushakuwa mkurugenzi, ushakuwa katibu mkuu, eti una majukumu mengi. Hivi wewe na Bwana Mtume mwenye majukumu mengi nani? Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anatembea tembea katika mitaa ya Madina, alimuona Abdallah ibn Umar anamnasihi bwana mmoja, hivi unavyofanya sivyo, huu sio mwenendo mzuri, mwanadamu hatakiwi kuwa hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ibn Umar, daahu, muache huyo, daahu, muache. Kwa nini aachwe? Mtume kwa nini anasema muache huyo Abdallah ibn Umar? Anasema fa innal hayaa minal imani, haya haipatikani isipokuwa mtu awe na imani. Huyu unayemtaka aone haya hana imani, ataipata wapi haya?
Kwa hivyo maana yake nini? Tukija katika mafuhumu mukhalafa, kukosekana kwa haya maana yake kumetanguliwa na kukosekana nini? Imani. Sawa? Pamekosekana nini mwanzo? Imani. Na ikikosekana imani ni hatari, hatuwezi kupata salama duniani, hata akhera hatupati salama. Mtume anazungumza, la tadkhuluna aljannata hata tuuminu, hamwezi kuingia peponi mpaka muwe na sifa ya imani. Wala tuuminu hata tahabu, hamwezi kuwa mtafika katika imani isipokuwa njia ya kuwafikisheni hapo mpendane. Ala adullukum bishaiin, Mtume anasema bora niwafahamishe jambo, idha faaltumuhu, mkilifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Kuna jambo Mtume anasema tukilifanya jambo hilo tutapendana, na tukipendana tutakuwa na imani, na tukiwa na imani tutaingia peponi. Ndio utaratibu unavyokwenda, sio? Maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, itakuwa vyema tutajie jambo gani hilo litakalotufanya tupendane? Mtume akawaambia, ufshu salama bainakum, toleaneni salamu. Hii ni silaha kubwa ya kuondosha zile chuki, za kuondosha madudu. Toleaneni salamu. Mtume anaagiza hivyo. Masha Allah, katika Afrika Mashariki, Zanzibar tunaongoza kwa kutoleana salamu, si ndio? Asual, salamu tunayotoleana inatufanya tunapendana? Naam. Jawabu mie nataka angalau hata mtu mmoja tu. Sisi tunatoleana sana salamu kila tukikutana, salamu aleikum, salamu aleikum. Na Mtume maneno yake ni maneno ya haki na ya kweli, si ndio? Ufshu salama bainakum tahababtum, mukitoleana salamu mtapendana, mukipendana mtakuwa waumini, mkiwa waumini mtaingia wapi? Je, salamu tunazotoleana Zanzibar, tunaongoza sisi Afrika Mashariki, sio? Kwa kutoleana salamu. Je, salamu hizi zinaleta ile faida aliyoisema Bwana Mtume? Si ndio sisi tunayoambizana, wewe sikutambui unakaa nyumba gani? Na wakati mwingine ndio muadhini huyo, uongo. Muadhini huyo ndugu yake anakwenda anataka akapate cheti cha kuzaliwa, cheti cha Mzanzibari, yeye ndo anasema mie wewe sikutambui. Hunitambui, unakuja dukani kwangu kununua bamia kila siku. Tunajifunza nini? Kumbe hizi salamu zetu tunazotoleana sio zile salamu alizozisema Bwana Mtume, tofauti kabisa. Salamu zetu za Kizanzibari zile tunazotangaza mila na silka. Silka zetu Wazanzibari tukikutana, assalamu alaikum. Kwa hivyo sio salamu ya ibada, eh? Tumefahamiana? Sasa rudi uje katika mafunzo ya Bwana Mtume. Unapotoa salamu uhakikishe kwamba salamu hiyo ni maamkizi yaliyofundishwa na Bwana Mtume, maamkizi ambayo ukimwambia mwenzio assalamu alaikum ushapata thawabu 10. Ukimwambia assalamu alaikum wa rahmatullah ushapata thawabu 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ushapata thawabu 30. Lakini kwa kuwa sisi salamu zetu ziko katika utamaduni na milka na silka, hatupati hata thawabu moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abdallah ibn Umar, daahu, huyo hanaswihiki, muache, usimpe mawaidha. Mawaidha huyo hayawezi kumuathir. Kwa nini? Fa innal hayaa minal imani, haya inazaliwa na imani. Kwa hivyo kwa hali tuliyo nayo tumekosa imani, maana yake hatuwezi kuwa na haya. Ndiyo maana leo zile nguo za mwisho zinaanikwa katika kamba, mgeni Mwenyeji anamjua mtu kama hakutoka na ya buluu katoka na nyekundu. Maana ninazozijua tatu ndio mashuhuri. Umefahamu eh? Sasa kama Waislamu, kigezo chetu Bwana Mtume, na Mwenyezi Mungu anatuthibitishia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Bwana Mtume ni kigezo kizuri sana. Mimi nimalizie kama nilivyosema Waislamu kwamba wamezungumza akina Sheikh Uthman, namjua Alhabib, mtu mkali sana, alhamdulillah, masha Allah, Mungu atuwekee. Na hapa nimezungukwa na mabwana, kuna profesa, kuna Sheikh Dedes hapo Alhabib, Sheikh wangu Sheikh Habibu, Sheikh Asnu na mabwana wengine najua wapo. Sina cha kuzungumza mie katika hadhara hii, lakini ninachotaka kusema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii aya hata kuitafsiri siwezi, isipokuwa ninachojua ifi naijua. Nilipokuwa ninasomeshwa nahau na Sheikh Shabani Zaharani Mabaranga, aliniambia fi min maaniha adharfia. Mungu amrehemu Sheikh Shabani Zaharani, mtu wa balagha sana, mtu wa nahau sana. Allahu akbar. Kazi kwa hapo wapi? Maungani Kombeni, inshallah Mungu amrehemu. Basi aliniambia min maaniha adharfia. Tukizungumza chombo, Bwana Mtume ni chombo, sawa. Kule katika sira alituzungumza kwa kuzaliwa Bwana Mtume, ule mwaka aliyozaliwa Bwana Mtume, anasema mwandishi katika njia ya mashairi, wa ainaati thimaru wa adina shajaru liljani janahu. Sasa mimi ninasema sio ili inama miti, huyu Bwana Mtume mwenyewe ndio ashajaru, zile akhlaki zake ndio matunda. Liljani, anayetaka kuchuma matunda kwa Bwana Mtume, janahu, achume. We unataka matunda gani kwa Bwana Mtume? Huyu Waislamu ndiyo Bwana Mtume, na kwa hakika hatuwezi kumzungumza sisi wengine Bwana Mtume. Najua mmekuja kwa wingi sana kuja kusikiliza atazungumzwa nini Bwana Mtume. Akina Shaharani ni watu wa kawaida sana,